Karibu sana mwanamichezo wa Mpenja TV. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Maganga. Unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya Instagram, nasomeka kama Sostenes 55. Muda huu na unguruma kutoka uwanja wa Azam Complex, uwanja ambao umechukua taarifa kubwa sana hivi karibuni. Umekuwa ni kiwanja cha kilio hasa zaidi kwa mashabiki wa Young Africans. Wakati huu nataka kuzungumza na afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi. Tuzungumze naye kidogo, tupige naye story kidogo. Ni muda mrefu sijapata wasaa wa kuzungumza naye, nimekuwa nikiishia kusoma maandiko yake Instagram. Leo niko naye hapa, nataka nizungumze naye kidogo. Kakangu, heshima yako.
Naipokea na nashukuru sana, karibu sana Azam Complex.
Asante sana. Mimi nimefurahi kuona uwanja wenu vizuri.
Okay, umegusa kidogo nyasi katikati hapo?
Watu wanalia, mimi sitaki kugusa.
Oh, sawa, karibu sana.
Huu uwanja watu wanalia sana sasa hivi.
Kwa nini?
Mimi sijui.
Basi tuachane nao tuzungumzie ya kwetu. Maanake kama wanalia wanaolia hawapo na hakuna anayejua wanalia nini, basi tuendelee na ya kwetu tu, haya hayatuhusu tena.
Watu wanatamani kuhama uwanja huu watoke kabisa.
Tuzungumzie Azam FC.
Bwana Zaka Zakazi, tuanzie hapo. Tunaenda kwenye break kidogo ligi kuu, kupisha michezo ya kufuzu, kutafuta kufuzu AFCON. Lakini kama Azam tunataka kufahamu mipango kazi yenu kwa kipindi hiki kifupi. Je, timu iko break nayo au mchaka mchaka unaendelea?
Timu itakuwa iko mazoezini katika kipindi chote hiki cha mapumziko ya kimataifa. Baada ya mechi yetu ya mwisho tuliendelea na mazoezi kama recovery tu kidogo, lakini baadaye tukarudi na mazoezi rasmi, tumeendelea na tunaendelea na mazoezi yetu. Weekend kutokana na mapumziko, wiki ijayo itakapoanza turudi tena mazoezini. So timu haitakiwi kuwa break moja kwa moja kwa sababu kuna kutunza utimamu wa mwili, lakini pia na kufanya mazoezi ya mbinu na ufundi kidogo kidogo katika maeneo ambayo hayakuwa sawa sawa. Na mechi chache za kirafiki, kutakuwa na mechi chache za kirafiki wakati ukiruhusu tutangaza timu itacheza nayo nani kama itakuwa lazima, lakini kama sio lazima hatutangaza kwa sababu hizi ni technical matches, ni mechi za kiufundi, ni training matches ambazo sio lazima sana kupata kuzitangaza, zinaweza zikaishia ndani tu basi akaisha.
Baada ya ushindi wenu wa mechi ya mwisho, ushindi ambao mliupata kwenye mchezo mgumu, ushindi ambao umeupata kwenye big game dhidi ya Young Africans, kwenu nyinyi ulibeba ishara gani ule ushindi?
Ule ushindi kwetu sio kuwa mgumu. Nadhani watu tunasia kuwa mgumu kwetu.
Ushindi dhidi ya Azam sio Young Africans sio mgumu.
Wewe unazungumzia Yanga au ushindi? Mimi nazungumzia ushindi. Yaani ile mechi kwetu haikuwa ngumu. Tofauti na sisi, ushindi mgumu ambao tumeupata hadi sasa ni ushindi dhidi ya Namungo na ushindi dhidi ya Coastal Union. Coastal hapa. Ushindi ulikuwa mgumu sana, wakati wote ulikuwa anahatarisha kusawazisha. Maana tulishinda 1-0 na wapinzani walikuwa wanakaribia kusawazisha. Mechi ya Yanga tulikuwa hakuna hatari. Kipa wetu hata kufanya save yoyote. Siongei kwa maana kwamba kwa kuficha kitu, kwa kudanganya. Nadhani kila mtu mechi aliona. Kipa wetu hakufanya save yoyote ya maana kwamba eti kulikuwa na hatari wakati wote anaweza kasawazisha. Haikuwepo hiyo hatari. Mipira ilikuwa inakuja inaishia kwa mabeki tu. Hizo 1 2 3 mtu anaweza hata ucheze timu ya daraja la 4 inaweza ikafika kwenye 18 yenu. Lakini tunazungumzia kukaa roho juu. Kuna zile mechi mnakaa roho juu.
Yaani muda wote unashikilia bomba, unaomba Mungu mpira uishe.
Bwana, Namungo zilikuwa zinagonga miamba zinarudi. Yaani ilikuwa ni hatari. Yaani tulimaliza ile mechi kila mtu kachoka. Aliyekuwa anacheza mpira kachoka, aliyekuwa jukwani kachoka.
Jasho linamtoka.
Hata mechi na Coastal Union, dakika za mwisho kama 10, 15 za mwisho ilikuwa hatari sana kwetu. Yaani mafuriko yako upande wetu. Lakini mechi wala haikuwa hatari sana. Ilikuwa ni mechi ya kupishana uwanjani, watu wanakimbizana, wanafanya nini basi, lakini ni mechi salama. Yaani mnacheza salama kwamba unaweza kaona kabisa hii mechi mnaweza mkacheza hata dakika 500 au mkacheza mpaka kesho goli lisipatikane, kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa haina kashikashi kwenye 18 yetu.
Bwana.
Mipira mingi ilikuwa inaishia kutoka katikati ya uwanja mpaka nje ya 18, ndio mipira ilikuwa inaishia hapa. Mipira ilikuwa ivuki mingi kuingia kwenye 18, wakishambulia inaishia hapa. Ila sisi ndio tulikuwa na impact kubwa kwao. Kwa tulipeleka shambulizi ambalo lingeweza kuwa penalty. Bahati mbaya mwamuzi alikuwa kwenye labda kwenye nafasi mbaya kuweza kuona vizuri. Kuna shambulizi lingine tukalipeleka likazaa kadi nyekundu, lingine tukafunga. Kabla hata ya kufunga tena kuna nyingine ilikuwa clear kabisa, Sila pia kichwa vibaya ikatoka. So kwetu sisi hatukuwa na hatari mno. Yaani ilikuwa ni salama kabisa kwetu.
Lakini ile ndio timu inahesabika miongoni mwa timu bora kwenye ligi yetu.
Ndio maana nasema wewe unazungumzia kuhusu timu, mimi nazungumzia mechi. Timu inaweza ikawa bora lakini sio na mchezo bora siku hiyo. Kwa hiyo mimi nazungumzia mechi ile.
Ile mechi kwetu sisi haikuwa ngumu.
Hizi mechi watu timu wanazigawa kwenye makundi katika daraja. Ukitaja daraja A kwenye ligi kuu utamtaja Young Africans, utamtaja Azam, utamtaja Simba hapo, na watu wanaamini unavyokutana na hizi timu tatu za juu mechi inakuwa ngumu shekhe.
Ndio maana nasema kuna swala la kuelewa. Mimi sijabeza ubora wa Yanga, sijabeza ubora wa timu yoyote ile, wala klasi walionayo, utaweka daraja gani juu, sio shida. Nazungumzia mechi husika.
Mechi ya juzi
Ile mechi haikuwa ngumu. Timu inaweza kawa ngumu sana, lakini
au kwa sababu walikuwa na red card, walikuwa pungufu uwanjani.
mimi sijui. Sisi tumeshacheza mechi ngumu nyingi tu na tukiwa pungufu na wao wapinzani wetu wakiwa pungufu, mechi zinakuwa ngumu. Mechi kuwa ngumu haina uhusiano na kadi nyekundu. Mnaweza mkapata mechi ngumu na wapinzani wako pungufu. Inawezekana hiyo kitu. Hata hapa Tanzania ishatokea mara nyingi. Hata hao Yanga wameshawahi kufungwa mechi na timu wakati wao wapinzani wakiwa na kadi nyekundu.
Walifungwa wao wako timamu, afu wapungufu wao wako
Wako kamili. Wapinzani wao wamepata kadi nyekundu. Na hiyo kadi nyekundu ilitokana na tukio ambalo lilizaa penalty, na hiyo penalty Yanga wakafunga. Alafu wapinzani wakaja kasawazisha na wakafunga ule ushindi wakiwa pungufu. Kwa hiyo huwezi kusema tu kadi nyekundu ni sababu moja kwa moja. Hiyo sio, haiwezi kwa sababu moja kwa moja. Kuna vitu vingine vya kiufundi vinafanyika kwenye mpira kufidia kadi nyekundu, vitu kama hivyo. Kama umefungwa kwa sababu ulipungua, ni kwa sababu hukuwa na mpango mzuri. Unaweza ukashinda ukiwa pungufu hivyo. Na imeshatokea mara nyingi tu.
walilia sana na refa siku ile.
Sijui sasa.
Wanasema refa mbona ile ilikuwa na uwezekano wa kutoa kadi ya njano tu, kwa nini atoe red card?
Hiyo sasa mimi siwezi kuingilia. Kwa sababu hata mimi naweza nikasema kulikuwa na uwezekano refa kutoa penalty, kwa nini hakutoa?
Ile.
Incident ya Msindo ilikuwa itoke penalty kutoka, lakini ndio imeshatokea uwanjani, ameisha. Sio swala la kulialia, kulialia ni dalili nyingine. Mimi sitaki kuzungumzia sana hiyo.
Wanasema mmewatia gundo, kwanzia hapo wanafungwa fungwa tu.
Bwana, tuzungumzie kuhusu Azam FC. Haya mambo yao yaache, waachane nayo bwana. Sisi tuzungumzie ya kwetu.
Tuachane nao. Tuachane na Azam.
Kuleta hapa, kama kuleta Azam FC tuzungumzie Azam FC.
Msimu huu mpaka sasa hivi bado mko kwenye resi za ubingwa. Na malengo yenu ni yale yale ya kupigania ubingwa, kwa sababu mwanzo mnaanza ligi mlianza down kidogo.
Anaongoza ligi ana pointi ngapi?
Anaongoza ligi ana pointi 24, 25 kama nitakuwa niko sawa.
Sisi
Hapo kwenye 21 kama nitakuwa niko sawa.
nadhani gap sio kubwa sana na kusema kwamba ujitoe kwenye mbio za ubingwa. Hauwezi kujitoa kwenye nani kama hiyo. Kwa hiyo sisi bado tupo kwenye mbio na tuendelee kukimbia tuone nini mwisho kitakuwa mwisho wa msimu.
Mapambano yanaendelea.
Inshallah.
Lakini umeona vipi kwa timu zile ambazo tunazihesabu zinapigania ubingwa, kwa sababu mko nyinyi, mko Simba, yuko Young Africans, mpaka sasa hivi tunaenda kwenye break baada ya mchezo, wengine wamecheza michezo 10, wengine 11. Zaka, umeona vipi?
Mimi mpaka Ken Gold bado nawaweka kwenye mbio za ubingwa. Sasa hivi tuko raundi ya 10. Huwezi kumtoa mtu. Yaani usifanye kosa hilo la kila siku moja.
Mapambano yaendelee.
Yaani hakuna mtu ambaye saizi kaisha hakikisha ubingwa, hakuna mtu ambaye kaisha shuka daraja katika hatua kama hii. Haya maneno ninayoongea hapa, tuko raundi ya 10. Maneno haya ningeongea raundi, yani kama kuna mtu angesema wakati tuko raundi ya 3 au raundi ya 4 kwamba kuna timu huko mbele itapigwa mechi mbili mfululizo, watu wangekuwa na kichaa. Lakini somo imetokea. Mpira ndio uko hivyo.
Hawaamini sasa.
Sasa mpira ndio uko hivyo. Swala la wewe kuamini kutoamini la kwako. Lakini mpira uko hivyo kwamba chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo usitoe kwenye mbio za ubingwa Ken Gold, usiwatoe kwenye mbio za ubingwa Pamba. Hawa Tabora unaona mechi kama mechi 4 5 zilizopita ilikuwa moja wapo timu ambayo imechoka kabisa.
Washasogea sasa hivi.
Lakini mechi 3 zilizopita wameshinda mfululizo. Hakuna mtu aliyekuwa akiwaza hii kitu. Mpira unabadilika. Yaani huwezi tu kumwrite off mtu au kumpa mtu kila kitu wakati mechi bado ziko nyingi sana mbele. Kosa kubwa sana.
Mapambano lazima yaendelee.
Ya, na lazima uheshimu wapinzani, uiamini timu yako. Lazima utoe heshima kwa kila mtu. Kila mtu anafanya kazi. Timu zote zina makocha, kocha wazuri, zina viongozi wao wazuri, wachezaji wao wazuri. Kwa hiyo kama wanafungwa ni kwamba walifungwa labda mpango wa siku ile haukufanya kazi. Labda wapinzani wao siku walikuwa bora sana, lakini sio kwamba watafungwa kila siku. Unafahamu? Kuna siku watashinda na wao. Sio siku wanaweza kushinda kwako wewe. Ndio mpira uko hivyo.
Wale walinzi wakati wa timu yenu siku ya mechi ya Young Africans walikuwa na performance bora sana. Kuna maneno ya ziada ambayo mliwaambia kuelekea kwenye ule mchezo
Ni kwamba tu nyinyi mmewafuatilia kwenye mechi hiyo. Sisi mpaka sasa tumefungwa magoli 3. Tumeruhusu magoli 3. Magoli mawili ni ya offside.
ambayo mmeyaruhusu?
Nasema tumeruhusu magoli 3. Katika hayo matatu, mawili yalikuwa offside. Tulifungwa na Simba Zanzibar. Offside yote mawili.
Goli moja
Lakini alishalalishwa shehe.
Ndo nakutajia sana, nataka kukupa unasema kwamba mabeki wetu, ninachokwambia ni kwamba mabeki wetu ni bora tangu ligi inaanza. Sasa nakwambia nakupa kuhusu ubora wao. Magoli matatu tumeruhusu mpaka sasa. Kati yao matatu mawili ni ya offside. Kiasi kwamba mabeki hawezi kufanya kitu kwenye goli la offside. Yaani kwamba kuna mtu ndo hakuwa bora, sio wao. Wao walikuwa bora, lakini kuna mtu hakuwa bora ndio yale akawa magoli.
Wewe unataka kumtaja ni nani?
Kama mtu amekuwa offside na nini mwaka ni aliyehusika na kuamua offside ni nani? Ndio huyo anayehusika. Ndio. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mabeki wetu ni bora tangu mwanzo, ila hamfuatilii. Na bahati mbaya sana nyinyi waandishi mnaona hizo mechi, lakini nyinyi mnahangaika na wanaolia kwa kadi nyekundu ya makusudi ya Dokso. Sijui kama unajua sheria ya Dokso. Waliopata kadi nyekundu kwa Dokso ndio unaoifuatilia sana kuliko magoli ya offside tuliofungwa sisi.
Dokso ni sheria gani?
Denying opponent goal scoring opportunity. Yaani kumzuia mpinzani nafasi ya kufunga. Mtu akiwa na nafasi ya kufunga ukimzuia, kadi nyekundu. Yule alikuwa anakwenda kufunga ule, alikuwa na nafasi ya kufunga lile goli. Yaani pale ule mpira alikuwa anakwenda kuupata yeye, anabaki yeye na kipa. Nafasi ya kufunga hiyo. Ukimchezea madhambi tu kadi nyekundu, ndio sheria inasema.
Refa jiulize mara mbili.
Kwa hiyo kama mtu analalamika na hiyo inakuwa, lakini hiyo nyinyi ndio mnaiona kubwa kuliko sisi tumefunga magoli offside ambayo ni sio offside ambayo iko tight 2 meters away. Yaani mtu aliyozidi yuko mita mbili mbele, mita mbili mbele ya mlinzi wetu wa mwisho. Aya, ndio tulifungwa magoli ya hivyo. Goli la tatu tulifungwa la penalty. Ilikuwa halali penalty. Lakini ilisababishwa na beki ambaye sio hao unaowasema wewe. Umeona? Yani aliyosababisha ile beki ile penalty alikuwa ni beki ambao sio katika hao wawili unaowasema wewe. Mabeki wenu wamekuwa wamecheza imara sana siku ile.
Ambao ni
Sio siku ile, wamecheza msimu mzima imara. Wale kwa kama unataja statistics sawa sawa, wale hawajaruhusu hata goli moja katika partnership yao. Kwa sababu magoli ya offside sio kosa lao, hakuna ambacho wangeweza kufanya. Lile goli lingine sio wao, alikuwa mtu mwingine ndo akasababisha ile penalty. Kwa hiyo wale wako bora tangu msimu umeanza, ila nyinyi hamuwaoni. Nyinyi mnakuja kuona kwenye mechi hiyo tu. Ndio maana kuna watu wanashangaa Chikola, wengine wanamuuliza Sila huyu mchezaji mpya.
Watu hawaelewi. Sila, kuna siri gani kati ya Sila na Diarra? Maana kila wakionana Sila analeta balaa tu.
Ndio nasema nyinyi bahati mbaya ndio mnaangaliaga umo umo. Sila kafunga magoli mengi, kafunga makipa wengi tu. Kafunga makipa wengi tu kabisa.
Shehe.
Sila kafunga makipa wengi tu. Ila nyinyi mnachoangalia hapo hapo tu, bahati mbaya iliyopo. Kipa kafunga kila siku, Sila afunga funga. Msimu uliopita afunga magoli mengi sana.
Anafunga funga tu. Ni kawaida.
Anafunga kawaida kufunga. Sasa bahati mbaya tu hivyo tena. Tufanya nini?
Sema mmeshaanza. Mlipata mashabiki wengi sana ile juzi. Hata watu ambao sio mashabiki wa Azam wote waliungana na nyinyi.
Sio kitu, ndio kitu kizuri. Mpira si unafurahisha watu bwana. Kama wamefurahi basi ni jambo zuri. Kwenye mpira sio lazima tu ufurahishe mashabiki wako. Mashabiki wako ni muhimu kufurahisha, lakini katika kuwafurahisha mashabiki wako watafurahi na mashabiki wa timu zingine. Ndio mpira uko hivyo.
Mnachokifanya nyinyi.
Unafanya kitu kizuri, sio sisi tu. Watu wote, yani watu wote wanaofanya kitu kizuri watapata mashabiki. Watu wote wale, timu yoyote kwenye mpira ikifanya vizuri itashabikiwa na mashabiki wake na mashabiki wa timu zingine wataungana nao kwenye kushangilia, kwa sababu wale wengine wamefuata kile kizuri cha siku hiyo walichokiona. Hawana shida na hiyo timu, ila kwa sababu jambo zuri wameliona, wameungana nalo, wameunga mkono juhudi, maisha yanaendelea.
Mnatamba. Jana umerudisha ile clip ya goli la Sila na umeipin. Kwa nini umeamua mpaka kuipin?
Ndio maana nasema kuna ngoja sikia, ndio nasema kuna bahati mbaya ya kufuatiliwa tu.
Ngoja kwanza saka.
Bahati mbaya sana. Kabla sijapini ile, nilikuwa nimepini goli lilofungwa na Sidibe kwenye mechi yetu iliyopita. Mechi iliyopita kabla ya mechi hiyo. Kabla hii mechi ya Sila, mechi iliyopita nyuma yake. Goli ambalo mpira ulianza kwa kipa, akampa beki, wakapasiana mpaka tunafunga, wapinzani hawajagusa mpira. Ndio nilikuwa nimepini lile goli. Limekaa muda mrefu kabisa. Limetoka ndio limeingia hili. Lakini wewe uliona hili, lile hujaona. Umeona bahati mbaya hiyo? Ndio maana nasema kuna bahati mbaya, yani nyinyi mnafuatilia vitu vyenu mnavyovitaka. Mimi hainihusu hiyo. Hiyo mimi hainihusu.
Au tupe na maelezo zile clip zako ulizopost juzi. Kuonesha zile mashambulizi Azam anaanzisha mashambulizi kwenye mechi zile mbili, kuonesha na Na clip ya Young Africans anaanzisha goli lililowafunga juzi. Ulitaka kumaanisha nini?
Sikumbuki, sijui unazungumzia nini?
Zaka.
Unachozungumzia ni sijakuelewa unazungumzia nini?
Kuna clip uliziposti juzi. Ngoja nikuoneshe, si zipo hapa? Zile clip Zaka ziko hapa. Ziko hapa. Hizi hapa hizi. Hizi hapa. Hapa. Kwa wapi Zaka? Zaka. Umeitoa bwana.
Sasa mimi sijafuta kitu, mimi sijatoa kitu chochote kwenye akaunti yangu.
Zaka umeitoa. Zaka umeitoa Zaka.
Sijatoa kitu chochote. Wewe unasema ni juzi?
Juzi.
Kama ni juzi hizi posti mbona juzi hujafika bado? Kama unazungumzia juzi juzi.
Ni hizi hapa. Hapana. Sio hii bado. Hizi hapa hizi. Hizi hapa hizi.
Sasa hizi clip hujasoma maelezo yake?
Kuna watu hawatumii Instagram.
Mimi nasema wewe ukusoma maelezo yake.
Mimi nimesoma.
Sasa hujani usema umesha kimejieleza kabisa.
Kwa faida ya watu wa Mpenja.
Mi kama ungesoma vizuri nilikuwa nimeandika jinsi mpira unavyopaswa kuchezwa, unavyotakiwa kuchezwa.
Yaani sasa Azam umeanza kutoa darasa.
Mimi natoa darasa, sio Azam FC, mimi.
Wewe unatoa darasa.
Ya, mimi natoa. Mimi ni kocha pia unajua, Mimi ni kocha.
Hilo nafahamu, sikupingi, hilo nafahamu.
Mimi ni kocha, nimesomea kabisa ukocha.
Hilo nafahamu.
Kwa hiyo natoa darasa kwa makocha wengi. Hata nilivyoandika pale kwamba sasa naongea na makocha chipukizi. Kwa sababu wao ndio wanaingia katika, ndio tunawategemea wachukue ili gurudumu kwa ajili ya near future hivi karibuni na kuendelea mbele. Wale ambao labda ndio wanasomea sasa hivi au wanataka kuwa makocha au ndio wameanza kazi ya ukocha sasa hivi, wale inabidi kuwekeza kwao maarifa mengi ili waje kuwa makocha wazuri sana baadaye. Kujifunza hakuna mwisho.
Ya kweli.
Mpira wa sasa hatuanzi mbele tu. Unajua zamani, tena zamani mpira ulikuwa kuanza anayepiga ni beki. Tena beki wa katikati anapiga goal kick. Beki wa katikati anapiga goal kick. Kipa anaweka mpira alafu anatoka. Anakwenda kukaa pembeni. Beki anakuja kupiga mbele, buu, alafu mbele huko mnagombania huko. Unajua hivyo kwa.
Haijalishi itafika kwa mpinzani kwenu.
Vyovyote vile itakavyokuwa, mtagombania wewe. Lakini siku hizi wanasema kama beki anapiga mpira, atapiga goal kick beki. Maana yake nyinyi mtakuwa mko pungufu. Kwa sababu kipa atakuwa yuko nje. Alafu beki anapiga, kwa hiyo mtakuwa mko pungufu. Alafu mkiupiga mpira, kwa sababu nyinyi mko pungufu, wenzenu wote watakuwa wako wengi, mkitaka kugombania utaupata ule mpira. Kwa hiyo msiupige mbele. Anzeni. Kama kipa yupo amwanzie beki, tokeni. Nyinyi si mnajuana, pasianeni ili muanze na mpira tangu hivyo mnakwenda mpaka mnakwenda mbele. Tabia ya kupiga mbele mnagombania kule, hiyo ni mpira wa zamani huo, hautakiwi kuwa hivyo. Ndio nilikuwa natoa somo kwamba unapotoa somo sasa katika sisi tuseme ukocha, nani maelekezo ya FIFA, sio hata unapo unasomea ukocha, wale walimu wenu wana video, wanafundishwa kutumia video na FIFA approved. Yaani video zimetolewa na FIFA kama mafunzo kwamba angalia tukio hili, elezea kitu hiki. Angalia hapa tunafundisha, kwa mfano kuna vitu vinaitwa transition, sio vinaitwa nini, positive transition, negative transition. Hivyo vitu vyote vinafanyia hivyo unakuja kuonesha kwenye video sasa kwamba hii unaposema hii kitu sio low block, sio middle block, unasikia wachambuzi wanasema sema sio wanasema kapita kwenye channel, sio half space, sio nini. Lazima uoneshe vile vitu vile kutumia video. Sasa hizo videos ndio zinazofanya mafunzo vizuri kwa makocha. Na ndio maana nimetumia video kuwaelekeza kwa sababu anapata picha rahisi na halisi kuelewa kuhusu kina ilikuwa ni mafunzo tu.
Inabidi kifanyike. Tumalize hii. Kocha ameshinda tuzo. Si umeiona taarifa eh?
Ya nimeiona na
Kocha bora wa mwezi.
nyingi zitakuja huko mbele kwa sababu ya Rachid Taoussi ni kocha mkubwa sana, kocha mzuri sana. Kocha bora kuwahi kufundisha mpira Tanzania katika makocha wageni waliokuja.
Huyu
Yaani katika makocha wote ambao wamekuja. Yawezekana kuna kocha labda alikuwa anakaribiana naye ishaikuja huko nyuma, na kama alikuwepo basi Azam ndio ilimleta. Kwa sababu Taoussi ameshinda ubingwa wa Afrika. Kuna kocha gani Tanzania kashinda ubingwa wa Afrika? Na timu yote, timu kwa kocha wote wa timu zote zilizopo.
hayo.
Kwa hiyo Taoussi ni mkubwa kuliko wote hao. Si unaelewa? Pia sisi ndo tulileta kocha mwingine huko nyuma. Hakuna timu nyingine yote ambayo ishaleta kocha hapa kashinda ubingwa sehemu fulani kabla ya sisi. Sisi ndo tulikuwa wa kwanza. Tulimleta hapa Marius Omog, 2013 kaja hapa.
Zamani.
Kwa hiyo na Tausi ni mmoja wapo. Tausi sio tu kocha, Tausi ni mhadhiri. Unajua wahadhiri manake? Ni mhadhiri wa chuo kikuu Rabat, akifundisha hesabu. Yule mtu hatari.
Mpaka sasa bado anafundisha.
Yeye kachukua tu break, kachukua break. Wanaruhusiwa kupewa hizi break kama kutumikia kipaji kingine.
Huyo mtu.
Anaruhusiwa. Unafahamu eh? Tausi sio mtu wa mchezo mchezo. Tausi amekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Morocco mara mbili.
Timu ya taifa ya Morocco.
Ya Morocco. Amefundisha Raja Casablanca, amefundisha Wydad Casablanca, amefundisha Belouizdad, amefundisha timu nyingi kubwa kubwa Afrika na nje ya Afrika. Huko Arabuni huko sijui huko wanakwenda kina Cristiano Ronaldo sasa hivi huko kote kafundisha huko mpira sijui Katari wapi wapi. Kafundisha kote huko. So ni kocha mkubwa sana. Tausi akiwa kocha mkuu wa Wydad Casablanca, Gamondi alikuwa fitness coach.
Na hicho nilitaka nikuulize, naona maandiko yanaandikwa hivi, hicho kitu kina ukweli?
Kwa hiyo umeshanisikia, nadhani umeamini. Kama hutoamini basi itakuwa shida kwako. Kwa hiyo nimekuwahi kabla hujaniuliza mimi nimeshasema.
Shida itakuwa ni ya kwangu. Mimi nilitaka nikuulize. Naona maneno yanaandikwa sana kwamba Rashid ashawahi kufanya kazi na Gamondi.
Yeye akiwa fitness coach.
Huyu Gamondi alikuwa fitness coach.
Alikuwa fitness coach, Gamondi akiwa kocha mkuu, baadaye akawa technical director wa Wydad, Gamondi akiwa fitness coach. Kwa hiyo unaweza kaona ni mkubwa kiasi gani katika mambo ya kufundisha fundisha mpira. So ameshinda tuzo yake ya kwanza na nyingi sana zinakuja huko mbele. Nyingi sana zitakuja, nyingi.
Tazishika sana hapa Chamazi.
Nyingi sana zitakuja.
Panga sana hapa.
Zitakuja nyingi.
Tunakuja kupiga nazo picha sana.
Karibuni sana.
Bana, tumalizie hili kidogo la uchokozi la mwisho la mwisho. Yanga wanalalamika, wanasema mmeungana na Simba na hapo wanataka kuhama waende uwanja mwingine.
Nisingependa kuzungumzia hilo.
Hilo
Mimi siwezi kuzungumzia habari za Yanga. Mimi nataka nizungumzie habari za Azam FC.
wakataa.
Siwakatai, sina hayo mamlaka. Yaani ukianza kuzungumzia kuhusu klabu nyingine ni dharau. Hatupaswi. Mimi ninafanya kazi kwa utaalamu, yani kwa miiko. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia watu wengine. Nitazungumzia klabu yangu. Ila kama kwenye hicho kitu ninazungumzia kuhusu klabu yangu, kwa sababu timu ya mpira haichezi peke yake, inacheza na mwingine. Kwa kama hiyo mechi ilimhusu na mwingine, naweza nikamtaja kwa sababu tulicheza naye. Unafahamu eh? Naweza nikamtaja. Lakini haiwezi kuwa nowhere. Yaani haiwezi kuwa jambo ambalo halihusiani na mechi yetu afu mimi nikaanza kuzungumza. Hilo sio.
Hata kilichotokea jana hujakiona.
Naam, sijui chochote.
Kilichotokea jana.
Hapana.
Unajua jana kulikuwa na mechi ya ligi kuu.
Kuhusu mechi najua. Najua mechi.
Na unajua Yanga alifunga.
Najua na nimefurahia. Nimefurahi. Sasa si pointi zinapungua. Yaani sisi tunakwenda kwenye mbio za ubingwa. Wale walioko juu yako wakifungwa mimi nafurahi. Ndio iko hivyo, mpira uko hivyo hivyo tu. Wakifungwa unafurahi ili wewe ushinde upite mbele. Hiyo ndio kawaida kwenye mpira. Yaani hiyo hamna, sio kitu kipi ambacho kimeanza jana, kimeanza juzi. Ni kama mnagombea kidonge kimoja, wote mnaumwa. Kile kidonge ukikipata wewe unapona, mwenzako anakosa anakufa. Lakini sio kwamba wewe ndio uliomuua. Wala wewe uko na roho mbaya.
Huna baya.
Wewe ulikuwa unataka upone wewe. Kufa kwake yeye sio kazi yako wewe.
Wewe ujali.
Yeye ni kufa kwake yeye ni yeye na Mungu. Watajuana huko. Wewe ulikuwa unapambania uhai wako basi.
Uhai wako.
Ndio hivyo, na kwenye mpira hivyo hivyo tu. Kwa hiyo wanapofungwa wale unaoshindana nao unafurahi. Kwa sababu hiyo ina maana kwamba sasa wewe unapata nafasi nzuri ya kusonga mbele, na ukifungwa watafurahi. Ndio hivyo tu.
Na wao watafurahi.
Watafurahi tu. Lazima watafurahi tu. Ndio mpira uko hivyo hivyo. Hiyo ndo kanuni ya mpira, kwa sababu kwenye mpira tunatafuta bragging rights. Basi hakuna kitu kingine. Bragging rights, haki ya kujidai. Basi hakuna kitu kingine ambacho tunatafuta kwenye mpira. Unataka ujidai tu basi. Kama kujidai umeshindwa wewe mwenyewe, kama umeshindwa kusababisha kujidai, akisababisha Tabora inatosha. Inatosha.
Kuna wakati kama huwezi kusababisha mwenyewe ujidai, unatafuta kwa mtu.
Kwa sababu si ndio mpira uko hivyo, ucheze peke yako. Ligi ingekuwa ligi, kuna nchi moja wana timu mbili tu. Nadhani ni hiyo ni kama jimbo la Uingereza. Unajua Uingereza ile kwa sababu ilikuwa mkoloni miaka mingi, ilichukua chukua vinchi vingi vingi. Kuna vingine hawajavirudisha. Kuna kingine wamekirudisha juzi hapa, kama umesikia, kuna kisiwa cha Chagos kiko Afrika karibu na Mauritius, karibu. Wamekirudisha juzi kama wiki moja iliyopita ndio wamewakabidhi, baada ya kuwa wamekitawala kwa miaka 400 huko cha kwao tu wameking'ang'ania. Unafahamu eh? Sasa katika visiwa vya hivyo kuna nchi moja pia iko chini ya Uingereza, ina timu mbili tu. Ligi wanacheza ligi peke yao tu.
Hao wana ubonda wao leo.
Wanacheza tu leo, wanarudia na kesho, kesho kutwa, wanacheza mpaka mechi 30 hivyo hivyo. Alafu mwisho wa siku nani bingwa anakuwa bingwa. Umeona eh? Sasa katika mazingira kama hayo lazima ushinde mechi zako tu.
Ndio uwe bingwa. Usiposhinda mechi zako huwezi kuwa bingwa. Umeona eh? Lakini katika mazingira ya ligi mna timu nyingi, wewe shinda mechi zako, lakini ambazo utashindwa kushinda watakushindia wengine. Yaani itatokea tu hivyo. Atakushindia mwingine itakuwa faida kwako, utakwenda. Ndio mpira uko hivyo. Yaani hiyo ndo kawaida. So sisi tukishinda tunafurahi, lakini kuna wengine wanafurahi na sisi, na wengine wakishinda watafurahi na sisi tutafurahi nao. Ndio mpira uko hivyo.
Zaka, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante sana. Karibu sana.
Yes, huyu alikuwa ni afisa habari wa kikosi cha Azam FC Zaka Zakazi ambaye tumezungumza naye hapa kuhusiana na maendeleo ya timu yao, lakini tumezungumza naye kuhusiana na maendeleo kiujumla ya ligi ya NBC. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Maganga. Bye bye, tukutane wakati mwingine.